Tuko na DJ Wiwa ndani ya studio na DJ Wiwa mtazamaji yuko hapa na dadake. Karibu sana DJ Wiwa.
Thank you.
Karibu sana. Naona jumbe zimekuwa nyingi, kila mtu anashukuru, anafurahi kuona DJ Wiwa akifanya mambo yake, lakini pia naye dadake hapa, dadake wa tumbo moja, si ndio?
Yes.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Pauline Mushiri.
Pauline Mushiri.
Yes.
Na DJ Wiwa?
Winfred Mushiri.
Mushiri, karibuni sana. Labda kwa kifupi tu kabla tuanze kuongea na DJ Wiwa, tuelezee DJ Wiwa ni mtu wa aina gani kwanza.
DJ Wiwa ni mtu mcheshi sana.
Kabisa, ndio tumemwona.
Very loving. Ni mtu akipenda amependa. Ni mtu akikwambia, akikupa neno lake, peleka kwa bank. Chukua loan nalo.
Kabisa.
Kabisa. Akisema atafanya, atafanya.
Ilikuwaje mkajua kwamba DJ Wiwa ana kipaji? Nyinyi kama familia kwanza.
Hata kama familia, hata kukichukulia kama kipaji. Kwetu ilikuwa kitu cha kawaida. Lakini tukilelewa, wazazi wetu wakitulea walikuwa wanapenda kucheza muziki.
Okay.
Na ile town tulio grow ilikuwa na watu walikuwa wanapenda muziki sana, kwanza za Kikuyu, za enzi zao.
Mugithi.
Kwa hivyo Mugithi.
Yeah.
Kwa hivyo Wiwa hata nikiwa kwa sababu akiwa mdogo hakuwa anatembea. Alitembea akiwa mdogo, alikuwa anajivuta ile ya chini.
Ana crawl tu, Ile okay.
Wacha kucrawl, ile unajivuta na makalio. Sasa akijivuta hivyo, wakati tunataka kwenda kucheza, mi nilikuwa nambeba juu mimi ndiye dadake mkubwa. Kwa hivyo nilikuwa nimembeba kwa sababu mikono haiwezi jishikilia, amekaa hivi, unaona anaenda akidance dance. Lakini hata akiendelea kukua, kama kuongea, namna anavyoongea, aliweza kuongea juu alijaribu kuimba. Kwa hivyo muziki ni kitu amependa tangu akiwa mdogo. Sasa wakati akiwa college, mama yetu mzazi, Mungu amlaze mahali pema peponi, mama yetu mzazi akamwambia, na kwa sababu nafanya kila kitu na miguu, kwa nini usijaribu hii kitu?
Poleni sana.
Kwa sababu ushasomea kazi ya tourism and business management. Kwa nini usitafute sasa ile kitu itakuwa ni kazi ya mikono yako, ile unaweza jiajiri wewe mwenyewe.
Kabisa.
Ndo mama akamwambia, angalia hii, unaweza fanya kazi ya DJ na miguu. Unaosha nyumba na miguu, unafua na miguu, unatandika kitanda na miguu.
Kabisa kila kitu.
Hii pia utaweza kufanya na miguu. Hapo sasa ndo zili connect.
Mama alivyosema hivyo, kitu gani kilikuja kwa fikra zako?
Akua.
Kwa mi sikuwa.
Hakuwa.
Sikuwa.
Alikuwa wapi?
Mi nilikuwa tu shughuli zangu za Nairobi.
Aha.
Yes.
Okay.
Wiwa alikuwa nyumbani, mama akamwambia hivyo, akatengeneza jina. Akajiita DJ Wiwa na akatengeneza kaband kamkono, akatengeneza instant.
Iko.
Haitoki kwa mkono.
Akatengenezesha jina alichagua na akatengenezewa band na akaweka kwa mikono. Mimi niliposikia hivyo baadaye, mimi nilivunjika moyo.
Nini?
Kwa sababu sasa Wiwa tulikuwa sasa tumempeleka shule college, amesomea business management. Mkubwa wake sasa mdogo wangu, our second born sister, alikuwa ameenda kufanya accounting. Na hawa nilikuwa nimeambiwa ningoje wasome wapate angalau shahada moja, ndio na mimi niingie shule.
Kabisa.
Sasa huyu na yeye mwenye ninangoja amalize ndo niingie shule, anataka kusoma kitu ingine. Na kulingana na mapenzi ya mama, nilikuwa naona huyu ni karibu sana kwa mama. Kwa hivyo nitaambiwa tena ningoje afanye nini?
Mpaka Wiwa anacheka, anajua ehe, umegonga tu.
Nilijua nitaambiwa tena ningoje afanye DJ ndo niende shule tena. Na hiyo kweli hivyo ndo niliambiwa. Kwa hivyo yes.
Uliambiwa ngoja Wiwa amalize kenye anataka.
Mimi niliingia state ya depression, ikakuwa mtu wakati pia nikakuwa niko na mimba. Ikakuwa yule mtu sitaki kuona kwa maisha yangu ni Wiwa.
Uwi.
Yes,
Hata Wiwa anacheka.
simply because now ametaka kufanya kitu ingine.
Aha.
Asi ati alinikosea ma anything.
Unaona na waste time.
Anaona anafaa na yeye aningoje. Angalau hata mimi nipate pepa moja juu mimi nilikuwa nimefika kidato cha 4, nimeng'ang'ana kujisomesha, lakini nilikuwa nimepata marks za kwenda kufanya degree.
Kwa ajili ni mkubwa.
Lakini sikupata support. Juu sasa wao walikuwa wadogo, mzazi akaniongelesha akaniambia badala ya wao washindwe kusoma wafike primary, wacha kila mtu at least asongasonge juu.
Okay.
Wewe unajua kuhustle Nairobi, hustle pamoja tupeleke hawa shule. Sasa unajua agreement ilikuwa wasome Kila mtu apate shahada moja moja. Na mimi pia sasa nisome nipate Sasa Wiwa sasa anaenda kumalizia yake, anaanza kusema anataka DJ.
Moja. Anaongeza ingine.
Sasa familia ikaona yenyewe huyu mtu amepata stress, that is mimi. Tukamwambia kama familia, since umepata hii ya kwanza, tafuta kazi nayo, tafuta pesa, tutakuongezea.
Ayo, ongea ukweli.
Anadanganya.
Aliniambia, si umemaliza college, hatutakupea pesa tena.
Yes.
Tafuta yako. Yeah.
Yes.
Utafute yako kabisa.
Yes.
Ulimwambia tafute pesa yake.
Tulimwambia si wote pamoja, kwa sababu pia sisi tulikuwa na vitu tunataka kufanya.
Ehe. Okay.
Na akatafuta. Akaanza kuhook earrings.
Yeah.
Oh, really?
Yes, alikuwa anatembea nazo na paper bag. So mi nilikuwa napeleka mama yangu mahali hapa town, tunanunua na wholesale. Na mamangu anampelekea Mwea, alafu sasa huyu anauza, anazunguka akiuza. Sasa watu wa hiyo area ya Mwea walifurahia sana kuona huyu tunamuona ni mlemavu na hayuko kwa street ana beg. Hakuji kuniomba, anafanya kitu, anauza.
Anauza.
Kwa hivyo watu walimnunulia sana. Akakuwa na customers, akakuwa na save. Hata sasa biashara ikagrow, akaanza kuuza hata nguo sasa. So tunaenda Eastleigh na mama yangu tunatafuta nguo, Wiwa anapewa, anavaa moja na ingine anavaa na ingine anabeba kwa paper bag.
Anajipiga picha. Eh.
Ukimwambia kwa smart, ako na ingine ya kuuza.
Nauza. Ah. Hiyo ni akili ya biashara.
Yes.
Wiwa, mbona mziki?
Muziki sijui, napenda muziki sana. Yeah.
Unapenda sana.
Sana.
Kitu gani ambacho umefanya upende mziki? Lazima kuna kitu umeona.
Ama nikiblow niko almari hapo, alafu anaweka muziki. So muziki ndio ikafanya niongee, nitembee. So muziki ikakuwa ndani yangu.
Okay, sasa unasema kwamba mziki iko ndani yako.
Yeah. Yeah.
Na Madhe alikuwa anasikiza nyimbo za aina gani mpaka wewe ukasema
Mama alikuwa bila mugithi na si mugithi ya kanisa.
Oh, mugithi. Unasema si mugithi ya kanisa, ni mugithi tu ya kawaida.
Yeah.
Okay. Na challenges ambazo mnapitia wewe na Wiwa mkienda ni challenges za aina gani?
Challenge tunayopitia kwanza ni watu kufikiria sisi tuko kwa biashara ile ingine.
Biashara ile ingine mnamaanisha?
Ile ingine ya kujiuza.
Ya kujiuza.
Kwa nini?
Unapata sisi tumeenda, tuko kwa club, tunatafuta biashara. Mtu tu, kimutu tu kinatoka mahali kwingine, kinaniambia ati nikipee my sister. I'm like, ati kiko ready, sijui kitamweka vizuri nikisaidia. Jiuliza.
Oh, na wajui mko hapo biashara mnataka.
Sisi tumekuja kazi. Watu tuko kwa watu wanataka kutununulia pombe wasijui watuue nayo, hatuelewi.
Na mnawaambia nini?
Sisi tukienda kazi hatushiriki kwa mambo ya pombe. Tumekuja kazini, tuko kazini.
Okay.
Challenge nyingine ni watu kutaka kumwandape sana. Kwa sababu wanamuona yeye ni mlemavu, wanafikiria anafanya kazi ya inaitwaje?
Ya bure tu.
Yes, kila wakati anafanya tu bure. Uko na event, niko na event, mutakuja? Tunasema ndio, tunalipisha hivi. Kwani mnalipishanga?
Oh.
Atakula nini? Hii ni kazi aliyosomea. Hata kama nyinyi ni organization ina deal na walemavu, kwani hao walemavu mkishawasaidia wapate kazi, watafanya kazi ya bure kweli? Sasa huyu wangu, kwa nini mnataka afanye kazi ya bure?
Yeah.
So huyo anawacharge kuwacharge.
Yeye hata huwa charge, mimi ndio huwa nina charge. Kwa sababu penye anaenda gari yangu ndio itatumika, mafuta itatumika, mimi sitaenda kazini hiyo siku. At the end of the day atahitaji kulala mahali, kukula kitu, kuvaa. Ako na dreams big as well.
Kuvaa nguo.
How will she fund those?
Okay.
Unaona?
Okay.
Yes.
Mbali na hiyo Wiwa, challenges zenye wewe unaona kwamba inakusumbua kabisa, mbali na kwamba watu wanadhani mnafanya biashara nyingine, wewe ambao unayopitia wewe kama DJ, unapitia challenges.
Challenge nyingi kupata events. Si ati kupata, mtu amini unaweza. Umwambie unaweza, umuonyeshe unaweza, umuonyeshe proof.
Mpaka umwonyeshe aone unaweza kufanya DJ.
Yeah. Yeah, ingine wananiambia wewe ni msichana ndio maana unapewa hizi gigs.
Okay.
Kazi uko nayo.
Kama ningekuwa mwanaume ungekuwa unapata.
Oh, ungekuwa mwanamume ungekuwa umepata kazi.
Singekuwa napata.
Oh.
Hizi kazi napata.
Okay. Kwa hivyo watu wengi wanataka waonyeshe unaweza kufanya nini ndio wakupatie gigs. Waone. Lakini na imani leo Wiwa wamekuona vizuri kupitia runinga ya Citizen, wameona kazi ambayo unaweza ifanya wewe kama Wiwa. Si ndio? Mbali na changamoto hiyo, kuna changamoto nyingine?
Ingine sidhani. Huyu amesema. Amesema.
Okay, amesema yote. Na mbali na hayo, mnalipisha watu pesa ngapi? Kitambo ile mtu akwambia mbona mfanyi bure?
Kuna zile tunafanya from 15,000 onwards. Yes. If it's a charitable organization, we believe in the cause, we just ask for fuel. That is just facilitation, which we ask for 15,000.
Okay, sawa.
That is around Nairobi.
Ay, sawa. Basi kwa wale doubting Thomases wenye wanasema huyu DJ Wiwa, DJ Wiwa, fanya mambo yako DJ Wiwa kabla tuweze kuzungumza na dancers ndani ya studio. Fanya mambo yako waone mambo yako.